Mambo vipi?
Mambo safi.
Isha, pole.
Asante.
Pole kwa yaliyokukuta.
Kafanyaje?
Ala bahati mbaya.
Kafanyaje?
Kila nikipenda
Isha kila anayempata akai naye. Kaachika tena.
hii perfume
Hii nani sanitizer
sanitizer.
Sanitizer, tuko vizuri, tuko vizuri.
ya hewani humu. So unajua tumejipanga, hatubahatishi.
Ah, vizuri. Ah, vizuri.
Pole kwa hilo. Lakini umeachika umenenepa au macho yangu?
Asante, shapoa. Ndio ilivyo, mtu akiachika anakuwa ananenepa kidogo. Sasa stress zinakuwa zimeisha nini.
Umeachika na nani?
Nimeachika na
Kisosora
Isha leo umekuja na mpya gani ndugu yangu?
jamani sitaki. Mimi niko na mapenzi mshumaa.
Mapenzi mshumaa.
yanawaka na kuzimika.
Umeona kazi hiyo eh?
Hey!
Mshumaa unateketea.
Hii iko kwenye staili ipi tulioizoea?
Hii ni taarabu.
Ni taarabu.
Yes, ni taarabu yenye dakika 5.
Okay.
Ndio.
Okay.
Nataka nifanye mapinduzi kwenye mziki wangu ili watu waendelee kunielewa.
Ndio. Ndio.
Yes, hivyo.
Oh.
Taarabu ya dakika 5.
Taarabu ina dakika 5.
Umeweza kuibalance kiitikio, ukaimba, ukafanya sebene.
Kila kitu na kuna mpaka ngoma chini humo, yani kuna kila kitu unachokijua wewe.
Inawezekana.
Yani kila kitu kipo mpaka, yani kila kitu kipo. Kuna ngoma chini, kuna mashairi mawili, kuna kijisebene hivyo yani.
Unajua zamani kweli maana tulizoea taarabu dakika 18, dakika 20.
20 unapika mpaka unakula.
Nakumbuka kuna wimbo wako mmoja.
Unanawa mpaka unatafuta usingizi. Na nyimbo Siburo na Mapungufu na dakika 23.
Yes, ndio huo ambao nataka nikwambie, Siburu na mapungufu na dakika 23.
Yes.
Umewezaje kufanya hii dakika 5?
Kikubwa ni katika kubadilika na kuonyesha watu kwamba kuna vitu vinawezekana. Na sababu watu wanapenda taarab lakini kuna muda inawaboa kwamba nisikize taarab.
Ndio. Na nikasikiliza kashachambua mtu sasa anaanza kusifiwa mtu tena.
Kwa hiyo inakuwa nyimbo inaweza anataka kusikia utamu lakini utamu unakuwa mpaka pale ukufikie anakuwa yani anakereka.
Anachelewa.
Kwa hiyo nikasema yeye anachelewa.
Anachelewa. Utamu unachelewa.
Umeona kazi? Kwa hiyo ndio maana nikasema nataka nifanye kitu cha tofauti.
Ndio.
Okay.
Mradi tu kiwe kitamu, kiwe kizuri na chenye kuelimisha na maisha ili yawe yanaeleweka, na bado watu wapate burudani na elimu pia.
Yeah.
Ndio maana nikaja na mapinduzi haya.
Nakumbuka pia asiyekujua hakuthamini na dakika 18.
Ndio.
Yes.
Sawa.
Ya nyimbo zako nyingi zilikuwa zinacheza kwenye dakika
Kija Sura Surambi
Sura
18,
ina dakika
surambi.
dakika 12.
12. Yaani kawa nashuka shuka tu.
Mapenzi yana dhamana dakika 14. Sasa hii ni dakika 5.
Lakini ukija Sudi Sudini ina dakika 9.
Hii ina dakika 5 sasa.
Hii ina dakika 5.
Sawa, lakini hali ya corona ikoje huko kwako?
Corona ndio hivyo tunaendelea nayo.
Kajipanga, sio umeona akaja kaa ninja hapa.
Nimeona amevalia vizuri.
Hatari. Tunaendelea kujikinga hivyo hivyo, tunafuata maagizo ambayo yanatolewa na chombo husika, Wizara ya Afya, lakini pia tunaendelea kujikinga na kujilinda wenyewe kwa wenyewe. Watoto wetu watoki nje, sisi wenyewe tunatoka kama hivi. Nimekuja kwenye interview, nikirudi naingia
Nyumbani.
Nyumbani.
zangu nyumbani. Kama sina safari ya muhimu nabaki nyumbani.
Yeah. Nyumbani.
Simu zipo, miamala inafanya kazi.
Aise.
Kwa hiyo hivyo hata vile ile michepuko chepuko kidogo sasa hivi ukimpigia mume wa mtu nyumbani unasikia tu, unaweza kujua na mwajino.
Aise. Amna.
Kumbe vile.
Kumbe kweli kweli.
Na kuna baadhi ya majukumu anashukuru corona imesaidia wengi.
Asante. Sana sana
Asante.
Baadhi ya usiwezi kutoka corona hii.
tunashukuru.
Siwezi kutoka corona hii. Kuna baadhi ya majukumu alhamdulillah yamepungua baadhi kwa kina.
Na hali ya hewa hii tunabaki ndani, lockdown,
Basi unabaki tu ndani unahesabu tu.
Sawa.
lockdown. Isha, jimbo halina mgombea kwa sasa.
Sina kwa kweli.
Kwa hiyo mgombea yote akijitokeza
We Swebe, subiri kwanza, acha maneno, acha maneno.
Akijitokeza mna neno nitoe namba simu. Ngoja Sofia usi bahati.
usitake kumzibia mtu riziki.
Nitaje
Abda amna bwana.
Watu nataka nikae mwenyewe.
namba simu au? Kama ni wewe sitaki.
Ana hela huyo.
Weka baharia, timu vumbi. Weka, weka niweke.
Nimekubali. Subiri kwanza Swebe, nimekubali. Unajua nilikuwa napata mawazo kwamba taarabu ya dakika 5 inawezekanaje? Nimezoea kusikia mziki kidogo, shairi, ngoma chini.
Tarabu ya dakika 30.
Nikasema je, vyote vinawezekana? Lakini umenifanya inawezekana.
Vinawezekana. Si unajua mwanamke hata asipowezesha anajiwezesha mwenyewe. Mada imeama.
Hii Isha umeimba ukiwa na Mashauzi Classic pia eh?
Yes, ipo ndani ya Mashauzi Class.
Yes, Mashauzi Classic.
Yeah.
Safi sana.
Okay, kazi nzuri sana.
Asante, nashukuru.
Lakini muziki wa taarabu kwa ujumla unaongeleaje sasa hivi?
Mziki wa taarabu upo.
Ya, na huwezi kupotea.
Upo kwa sababu wenyewe tupo. Tungekuwa hatufanyi kazi tungesema basi mziki umepotea. Lakini alhamdulillah tunafanya kazi, tunatoa nyimbo kama hivyo. Lakini si unajua sisi mziki wetu hususan mimi naweza nikajiongelea, sio mziki wa kiki. Hii hapa hii ungeweza kuona kwenye Instagram isha kafumaniwa, isha kapigwa, isha sio kafanywaje, yani kujidhalilisha.
Aya.
End of the day unasikia mapenzi mshumaa.
Ngoma.
Na mmejipangaje kumpokea anayekuja mjini?
Aje tu, ila Mango Garden imevunjwa na Travertine imepunguzwa.
Mshampigia simu kwamba huko anapokuja mjini huko kumevurugika?
Bwana Isha, asante bwana.
Akashapewa maelezo atakuta huku huku.
Maelezo yatapata.
Maelezo mjini wewe njoo tu. Akili utaikuta huku.
Aje tu. Haya, wewe unayekuja mjini njoo.
Wewe njoo na mizigo yako.
Kuna corona pia.
Yani wewe njoo wewe tu, lakini akili za kuishi mjini utazikuta huku huku. Unaweza ukaja na akili zako kutoka kijijini hapa afu zikawa haziendani na mazingira ya hapa.
Alafu kweli kweli mazingira hapa.
Kila kitu na kitu chake.
Wewe mvua kidogo unataka kutengeneza bustani. Hapa mjini.
Isha, asante sana bwana.
Asante, nashukuru pia waendelee kusupport.
Yes.
Yes, tunafanya vitu vizuri kwa ajili yao, na hii nyimbo ni kwa ajili ya kila mtu.
Safi.
Mwanamke anaweza akamwimbia mwanaume na mwanaume
Yes, sawa.
Sawa.
akamwimbia mwanamke, kwa sababu saa nyingine sisi wanawake tunapenda kuwalaumu wanaume, lakini wanaume pia wanatutesa.
Basi asante.
Uhondo.